Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku, kila wakati mara baada ya kuhappen. Na hii hapa leo ni moja kati ya taarifa kubwa kutoka katika ndani ya klabu ya Young Africans ambayo inamuonyesha na tunamzungumzia hapa rais wa klabu hiyo ya Young Africans Engineer Hersi Said ambaye amevuka mipaka ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Brazil ambako amekwenda kufanya makubwa. Ni yapi hayo? Yote tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo, na nikualike tu kwamba endelea kupata taarifa hizi na nikukumbushe kwa wakati mwingine tena kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi hapa ni HNT Media, lakini kama huja subscribe basi nikwambie umepitwa na taarifa nyingi sana za HNT Media ambazo tunakuletea kila siku. Ili sasa endelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine. Na moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuletea hapa ili ujue ni nini kinaendelea huko nchini Brazil ambapo yupo rais wa klabu ya Young Africans ambaye amesafiri mpaka katika nchi ya Brazil na kwenda kuhakikisha kwamba anayatimiza yale yote ambayo aliwaahidi wana Young Africans. Bana, kama tunakumbuka vizuri siku za nyuma kidogo alisikika msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe alikuwa Zanzibar akasema kwamba mwezi wa 9 watakuja wachezaji senior, wachezaji nguli ambao wamestaafu soka Brazil watakuja Zanzibar, na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vilizungumziwa hapo ni kwamba kuna striker mmoja atakuja kutambulishwa na Ronaldinho Gaucho hapo Zanzibar. Bana, ujio ama safari ya Engineer Hersi Said kwenda Brazil ni kwenda kuhakikisha kwamba anakamilisha yale yote ambayo waliahidi katika siku hiyo kwamba mwezi wa 9 wachezaji ambao wamestaafu soka kwa maana ya wachezaji kutoka Brazil watakuja nchini Tanzania hasa Zanzibar, ambapo kutakuwa na tournament ambayo itahusisha klabu ya Young Africans na wachezaji hao wa Brazil. Je, safari ya Engineer Hersi Said kwenda Brazil ni amekwenda kweli kuhakikisha kwamba jambo hilo linakwenda kutimia ama ni nini kilicho kwenda kujiri huko Brazil mpaka sasa aliko Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans lakini pia mwenyekiti wa vilabu bara Afrika ACA. Lakini kwa taarifa ambazo tulizonazo za kuaminika kabisa ni kwamba klabu ya Young Africans imebeba jezi moja ambayo ilikuwa imetiwa sign na wachezaji wote wa klabu hiyo ya Young Africans na technical bench kwa ujumla na kwenda nayo mpaka huko Brazil ambako imekwenda kupigwa mnada jezi hiyo. Kwa taarifa tulizonazo kwamba jezi hiyo inapigwa mnada ili klabu hiyo ya Young Africans ambayo wamefunga safari kupitia kwa rais wake Engineer Said amefunga safari kuelekea Brazil ambapo jezi hiyo amewazawadia parokia ya kanisa maarufu duniani, kanisa la Kikristo la Ukombozi la Brazil. Jezi rasmi iliyotiwa saini na wachezaji wa timu ya Young Africans, wachezaji wote, ishara ya urafiki, na jezi hiyo itapigwa mnada ili mradi kusaidia jamii ya kanisa hilo ambalo wao huwa wanajihusisha na mipango hiyo ya kusaidia watu na vitu kama hivyo. Wakati wa ziara yake Engineer Said alionekana katika mnara mkubwa ambao unapatikana huko Brazil. Unajua kama hujafika katika mnara ambao amefika Engineer Said ni kama hujafika Brazil vile, ni kama uende Egypt usifike kwenye pyramids unakuwa kama hujaenda Misri vile, ama uende Dar es Salaam usifike katika mnara wa askari unaonekana kama hujafika Dar es Salaam. Kwa hiyo Engineer Said kufika katika mnara huu inampa credit ama inampa ukubwa wa hali yake, kwa sababu kwamba mnara huu umejengwa katika miaka ya 1900. Ni mnara ambao umejizolea umaarufu sana, mastaa wengi wamekuwa wakifika katika mnara huu. Engineer Said pia amefika katika mnara huu akiwa na jezi ya Young Africans, na kuna vitu ambavyo vingi sana vilivyoongelewa juu ya taarifa hii kwamba Engineer Hersi Said kufika katika mnara huu na jezi ya klabu ya Young Africans yenye nembo ya SportPesa, unaona kabisa kwamba ni moja kati ya kujipambanua ama ni moja kati ya kujitangaza, kwa sababu posti ya kwanza iliweza kupostiwa na ukurasa wa Instagram Wa kanisa hilo la Ukombozi ambalo wao wenyewe ndo wanahusika na mnara huu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba klabu ya Young Africans imekwenda kujulikana kidunia kwa sababu peji hiyo ni peji ambayo peji ya kanisa hilo la Ukombozi ni peji ambayo inafuatiliwa na watu wengi duniani, si Afrika tu hapa na bara zima la Ulaya. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo imetrend sana na imeendelea kubamba katika mitandao ya kijamii, na sasa tukasema kwamba tukuletee taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika anga la michezo. Lakini kwa upande wa msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, aliweza kuposti picha ya rais wa klabu hiyo ya Young Africans akiwa amesimama kwenye mnara wa kanisa hilo la Ukombozi na akaandika akili ya football kama jinsi ambavyo imekuwa kawaida yake. Lakini sasa tutegemee nini mara baada ya kutoka hapa? Engineer Hersi Said atakwenda kufanya nini? Basi hilo ni swali lingine la kujiuliza, kwa sababu pia tulishaahidiwa kwamba wachezaji ambao wamestaafu soka kwa upande wa Brazil watakuja Tanzania na watakuja kwa tournament maalum ambayo itafanywa na klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo tunaamini kwamba yatakuwepo makubwa ambayo yatakwenda kujiri katika kipande hicho, na safari za Engineer Hersi kwenda nje si safari za bure. Ukiona Engineer Hersi Said amesafiri kwenda nje, ujue kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakwenda kuiburiwa ama kinakwenda kufanyika. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu sana ni hicho, kuona kwamba adhima rasmi kabisa ama ni nini kitakachoendelea. Ameweza kuonekana katika peji ya kanisa hili la Ukombozi akiwa amevalia jezi ya Young Africans. Lakini kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa na watu wengi ni kwamba amekwenda kuipiga mnada jezi ya Young Africans ambayo imetiwa saini na wachezaji karibia wote katika klabu ya Young Africans na technical bench kwa ujumla. Zaidi sana ni kwamba amepiga picha amesimama katika mnara huo wa kanisa la Ukombozi ambalo linapatikana huko nchini Brazil, na picha ya kwanza ikapostiwa peji ya kanisa la Ukombozi. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo unaweza kuona kwamba klabu ya Young Africans wanaendelea kujipambanua na wanaendelea kuhakikisha kwamba wanafanya kila lililo kuwa kubwa ili kuhakikisha kwamba wanaukuza mpira wa Tanzania. Moja kati ya hivyo ni vitu ambavyo vinaashiria ama vinaonyesha kwamba Yanga imeshapiga hatua kiasi fulani kutoka hapo ilipokuwa. Na katika kuelekea kwa siku ya wananchi, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 9, siku ambayo itakuwa ni kilele cha sherehe za wananchi kwa maana ya Yanga Day. Vitu vingi ambavyo vinaendelea kuwekwa sawa na mambo yanazidi kuwa mengi zaidi, na unaambiwa kwamba tiketi tayari zimesha anza kuisha, na vitu ambavyo vinazungumziwa ni kwamba mapokeo ya mwaka huu yatakuwa ni makubwa kuzidi miaka mingine ya hivi karibuni, kutokana na kwamba watu katika msimu huu wamepania kufanya makubwa ili kuhakikisha kwamba wanaipamba sherehe yao ya Yanga Day ambayo itakwenda kufanyika siku ya tarehe 12, na mchezo wa kirafiki utawakutanisha Young Africans dhidi ya Bandari FC kutoka Kenya. Kwa hiyo update zote tutaendelea kuzipata hapa hapa HNT Media. Kama ndo kwanza huja subscribe, basi nikwambie tu kwamba umepitwa na taarifa zetu nyingi. Bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini turn on notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu na utajihakikishia kuwa mwanafamilia wa HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za michezo. Endelea kubaki nasi kwa taarifa zingine zinazokuja. Mimi langu jina naitwa Dio, kwa update zijazo. Bye bye.